Hatimaye bwana Diamond Platnumz ametoa onyo kali kidogo kwa wasanii wenzake hawa wa Bongo Flava kwamba kama wataendelea na hizi tabia bro, hatowasaidia tena, hatowasaidia tena. Yani Ali Kiba popote alipokaa ajue tu kwamba kama ataendelea kukaa kizembe, Diamond Platnumz hatakuwa na muda huo tena wa kumsaidia bwana Harmonize. Kama utakaa kizembe, Diamond Platnumz hatakuwa na muda huo tena wa kukusaidia, na wengine wote wasanii, Rayvanny na kwaje bwana Chui na wengine wote bana, inabidi mchangamke kidogo. Hii ni nafasi ya mwisho ambayo Simba ameitoa kwenye game ya Bongo Flava na kuahidi hivyo kwamba kama uzembe utaendelea, basi bro hatakuwa na time nyingine tena ya kusaidia mtu yeyote mpaka saa hii hapa. Asa mimi na maybe tunajiuliza tu pia kwamba we bro, Mondi Simba Bin Laden umemsaidia nani na kwenye engo ipi? Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utakubaliana na mimi pia kwamba kongole nyingi sana anazopewa Diamond Platnumz ni baada ya hili ya mshamsha ambalo amelileta kwenye Bongo Flava. Nimeona jana pia moja kati ya mwanangu amelielezea vizuri sana namna ambavyo Diamond Platnumz ile amshapopo yake imeleta changamkaji fulani hivi kwenye game hapa ya Bongo Flava kwa wasanii wale ambao walikuwa wamelala. Unakumbuka juzi hapa Diamond Platnumz aliahidi kwamba mwaka huu hapa 2023 mpaka 2024 yeye atakuwepo on top pale, anafanya vitu vyake kwenye trendi mpaka mwakani 2024, na hiyo 2024 ataachia ngazi kukaa trendi baada ya mrembo ambaye ni mjamzito sasa hivi na wengi wanamtaja ni Zuchu kujifungua. So hapo ndipo atakapoacha trend kwa sababu kutakuwa labda na mambo za kulea watoto na vitu kama hivyo hapo, ila balaa tunaliona mwanetu anapiga kazi, mwanetu anauwasha moto. So hizi ni kauli baadhi nzito ambazo zilitolewa kwa siku ya jana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia Ali Kiba alikuja kumjibu bwana Diamond Platnumz kwa hiki ambacho alikizungumza. Hizi mitikasi za trend zina mambo mengi sana. Huu ni ujumbe ambao aliuandika Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake kwa siku ya jana. Kwa mara nyingine tena alisema at least game limechangamka sasa na mashabiki walipo wana enjoy. Sasa msiniangushe jamani, jitahidini kuitumia vyema nafasi hii, mkizembea tena kwa kweli sitotoa msaada kwingine, msaada mwingine kumradhi, maana nitachoka sasa cause na mimi ni mwanadamu, ujue nitaenda zangu kwenye mambo ya media, maana kule wenzangu amshaamsha wanaziweza hadi raha. Sasa kama unajiuliza pia amshaamsha ambazo huwa zinaendelea kwenye media ni zile mitikasi kati yake pamoja na Majizo kuchukua watangazaji kuwaleta huku na vitu kama hivyo hapo. So Platnumz kila engo bro yamekuwa na play fresh tu, hivyo ndivyo alivyoandika. Lakini wakati goma linaendelea kutrend pia kuna ujumbe Diamond Platnumz alikuja kuandika mwingine hapa, akasema nawakumbusha tu hiyo inayowatoa jasho kwa namba 1 hapo ni enjoy audio tu, haina interviews wala mapati mfururu. Ndio kwanza pati yake inafanywa leo, chupa liko kwa njia. Hii time ya Diamond Platnumz kuzungumza kwamba halina mapati mfururu ni anawazungumzia kina Ali Kiba, kwa sababu wakati wanaachia ngoma wao walifanya pati nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha pia bwana Simba na Jux hawakai pale on trending top, lakini mpaka sasa hivi audio iko pale on trend na wanakuja na video, wameahidi hivyo. Ali Kiba alikuja kumjibu Diamond Platnumz akaandika hivi: mapati mfururu kama asemavyo bwana mdogo Quavo yanaendelea baadaye, tukutane Element Club TZA Bongo. Jama, hii vita ni kali, ni tamu, tuna enjoy. Yani sisi kina fulani ambao tunapenda mshamsha kwenye game ya Bongo Flava ni fresh tu, kulikuwa kumelala sana bwana. Kuna disi nyingine zinaendelea huko bana. Huyu ni Young Lunya pamoja na Young Killer Msodoki, wao pia wanaendelea kutupa vibe zao, tunaendelea kuenjoy nazo, tunapita nazo safi safi sana. Hii ni Hot Hot Story na hii ni Hot Chamber. Najua umeenjoy kina manoma kwa kile ambacho kinaendelea kwenye Bongo Flava. Fanya hivi, niandike kile ambacho uko nacho right now, alafu binamu yako Bananga Samba mimi nitakuwa napita nacho na utatisha ile kinoma anoma na itakuwa fresh sana. Sasa hivi mimi na sign out kama dakika 3 hivi, alafu nikirudi niko na bonge moja la Hot Hot Story, bonge moja la jingo. So stay tuned, don't go anywhere. Binamu yako Bananga, I will be back here baada ya dakika kadhaa hizi hapa zinazokuja. Usishangazwe kidogo na furaha ambayo mimi niko nayo kwa sababu game ya Bongo Flava imechangamka sana, so why not us? Na sisi acha tu enjoy na kile ambacho kinaendelea. Nimekujuza hivyo na mimi na sign out. See you next time.